Sasa unataka kuweka mechi zako, unataka kubeti, maanake utaingia hapa upande wa kushoto juu hapo, utaenda sports. Kama kuna mechi zako hapo unataka kuzichagua sports, hapo kwenye bet history kwa chini yake pameandikwa sports, utaingia hapo. Kisha ingia hapo, utaenda kuchagua timu yako kwenye football au tennis au basketball. Kwa mfano tuingie kwenye football. Football hapo utatafuta ligi unayotaka, mfano UEFA Europa tumeshachagua hapo. Hiyo mechi ya kwanza ni Dynamo Zagreb na Sevilla. Kwa mfano unampa Sevilla ashinde, unabonyeza hapo kwenye W2 kulia hapo, utabonyeza hapo. Huku chini unaona hapa juu, hapa juu kabisa kwenye hichi screen ya chini iliyojitokeza sasa hivi, hapa juu kuna add bet, add to bet slip. Hapo nimeshabonyeza add to bet slip tayari. Ukishamaliza huyo, unarudi back kidogo, unachagua timu nyingine, Lazio na Porto. Unasema okay, Lazio atashinda, unabonyeza kwenye W1 hapo. Unaona inakuja kitu kama hichi. Kitu kama hichi una add tena add to bet slip, upande wa kulia juu neno limeandikwa add to bet slip, unabonyeza hapo. Umeona? Ukishamaliza kuchagua mechi zako, kinachofuata ni nini? Utarudi kwenye alama za sawasawa upande wa kushoto juu hapa. Hapa utaenda kwenye sehemu imeandikwa bet slip. Option number ya kwanza bet history, sports, live, e-sport. Inayofuata bet slip, ndo utabonyeza hapo. Ukibonyeza hapo utazikuta mechi zako zote, alafu utaingiza amount hapa, stake utaingiza kama ni 3,000 utaweka, uta place bet hapa alipoandikwa bet ndo una place bet hapo, unakuwa umemaliza.